Mawili tu, ndugu zanguni Waislamu na ndugu zanguni Wakristo, fitina ya dunia hii tumeanza sisi wenyewe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema alitangulia kiumbe kimoja cha ukoo, koo kinaitwa koo. Namba moja, Mwenyezi Mungu alitangulia kuumba koo. Namba ya pili akaumba roho, roho ambazo zinatutembeza sisi. Namba 3 akaumba Adamu. Alafu mwisho alipoweka au alipoumba Adamu akaweka roho ndani yake, akarudisha ndani ya koo moja. Koo, mimi nazungumzia koo kwa sababu ukoo hii inaleta shida sana, inaleta huyu si ukoo wangu, mzungu si ukoo wangu, Mwarabu si ukoo wangu, Muhindi si ukoo wangu, Mwafrika utakuta pia wenye kusema si ukoo wangu watasema, lakini sisi ni koo moja. Mwenyezi Mungu anasema aliumba koo moja. Ndio maana Mwenyezi Mungu akazungumza kwa Qur'ani, ya ayuha nnas taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida, enyi watu niogopeni mimi. Hakusema enyi Waislamu niogopeni mimi au nyinyi Wakristo enyi watu, ya ayuha nnas, nasi ni enyi watu, niogopeni mimi ambaye niliwaumba kwa nafsi moja. Kwa hivyo kila ambacho tunafanya tufanye tu tukijua sisi ni koo moja. Mzungu hana koo yake, ni koo moja tu. Hata Biblia inasema Mungu aliumba kwa mwili mmoja. Hakusema ati Adamu ana mwili wake na mama yetu Hawa ana mwili wake. Kwa hiyo mimi nazungumzia tu ukoo, tuwe ni watu ambaye tunaungana pamoja na tukifanya mambo yetu tunafanya pamoja. Hapana huyu ni ukoo fulani, hawa ni Waislamu, hawa ni Wakristo. Tukifanya biashara tunafanya pamoja, tukila tunakula pamoja, isipokuwa kama tunafika pale ya kanisa, wenye kanisa waendee kanisani, na sisi wenye msikiti tunakwenda msikitini kwa maombi peke yake. Lakini kwa mambo mengine Mwenyezi Mungu anasema sisi ni koo moja, hakuna cha mzungu, hakuna cha Mwarabu, hakuna cha Mhindi, hakuna cha Mwafrika. Kwa hivyo yangu mimi nimemalizia hapo.